Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Bwana.
Lina, mambo vipi?
Poa.
Kwanza ni kupongeze kuweza kutokea kwenye Dream Destination. Unaizungumziaje Dream Destination na wewe kama msanii wa muziki kushirikiana na wachekeshaji kama mtu kama Ebitoke na Chipukeezy kutokea Kenya?
Okay, kwanza Dream Destination ni reality show. Ni reality show ambayo nafikiri itaanza kurushwa this soon. Na kwanza kabisa mimi nifurahi kuwa mhusika kwenye hii reality show. Nimepata kujifunza vitu vingi sana ndani yake, na kuna baadhi ya vitu vingi sana yani ndo nikajua kwamba da tunakwama wapi, yani unajua, yani tunakwama wapi. So niwapongeze sana Star Times kwa kuweza kufikiria kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kitatusaidia sana sisi wa Tanzania au na watu wake kwa ujumla. Na nimejifunza pia uzalendo, kuwa mzalendo. Vitu vingine siwezi kuvisema sana kwa sababu nitatoa ule uhondo. Lazima shabiki au lazima Mtanzania akae afikirie kukitazama, yani kukifuatilia, kwa sababu naamini kabisa na namwaminishia ataweza kujifunza vitu vingi sana vizuri ndani yake. Tumecheka, tumeenjoy, tumetukanwa, yani unajua, yani ni vitu vingi, nimejifunza vitu vingi, changamoto kubwa nimepata, nimetia sana aibu, kuna baadhi ya vitu nilikuwa sijui, unajua yani. Kwa hiyo itasaidia pia hata kwa Watanzania kuweza kujua kumbe hapa ilikuwa hivi, kumbe hapa ilikuwa hivi. Kitu kingine kulikuwa tuna Chipukeezy, I mean tulikuwa tuna mgeni Mganda. Actually ni wageni wangu kulingana na reality show ina ambavyo ilivyo. So huyo Mganda Kiswahili hajui. Kwa hiyo yani nimepata
Tabu sana. Okay. Mbali na changamoto hiyo, kuna changamoto nyingine, wewe ni msanii wa muziki na hawa ni wachekeshaji na ni waigizaji.
Hamna changamoto kubwa sana. Ni kwamba tu unajua wachekeshaji wana masihara, eh? Yeah, kwa hiyo mimi nikaona hiki nini hiki, unajua ni kuna muda mimi niko serious nataka kujua hiki Chipukeezy ataweka hiki. Yani ndio sasa ndo tulikuwa kwenye reality. Unajua hatukuwa tuna act. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ilikuwa changamoto kubwa. Alafu kuna muda wanajisahau sasa, wanapiga ngeli mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi inabidi tuliseme tu yeah, okay, yeah. So pia nimejifunza kwamba kama msanii ili nifikishe ujumbe kwa Watanzania nikiwa kama kioo cha jamii, pia nimejifunza kwamba natakiwa nijue lugha ngeni. Lugha ngeni ni muhimu sana kujua kwa sababu inatusaidia kuweza kufuatilia baadhi ya vitu. Kama kuna vitu labda tumesoma hizi shule zetu, hatukusoma hivyo vitu, kwa unaenda kule kukutana navyo kwa Kiingereza sijui hapa wanaongelea nini, mbona sijai kusoma, unajua. Kwa hiyo pia lugha muhimu, sio lazima ujue sana, lakini ni muhimu tu kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti. Hiyo nafikiri ndo naweza nikasema pia ni changamoto kubwa ambayo nikutana nayo.
Sawa, turudi kwenye maisha mengine ya Lina. Umekuwa single kwa muda mrefu, lakini sasa hivi unaonekana uko free sana. Picha ambazo unaziposti na the way ambavyo Lina yupo zimekuwa zikileta maneno maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unayafurahia maisha ambayo unayaishi sasa hivi sana?
Of course nayafurahia kwa sababu niseme sasa hivi nimekuwa free, na the more nakuwa free ndo the more mashabiki wanavyozidi, kwa sababu kama ningekuwa na siko free na sionyeshi, yani sio nisemaje, sijachangamka yani, na mashabiki pia nenyewe lazima uwachangamshe mashabiki. Zamani naona kama nilikuwa nimelala mno. Yes, lakini namshukuru Mungu kwanza baada ya kuitwa mama nikajiongezea mashabiki, na wale mashabiki nimewaonyesha kwamba naweza nikawa mama bado, lakini bado naweza nikastick.
Bado unawaamsha amsha mashabiki zako.
Na lazima waamshe kidogo wachangamke. Na wana enjoy, mimi naona wana enjoy, wanaotukana ni wachache, ni haters wapo katika kazi yetu. Mtu yote maarufu huwezi kufanya kitu ukawa sahihi 100%. Yes, na nachomshukuru Mungu ni kwamba inajulikana wazi, yani hamna bad publicity kwa mtu yote maarufu.
Unajisikia vibaya kuwa na umbo hili?
Hamna, sijisikii vibaya. Yeah.
Mmoja ya mashabiki zako ni DJ 7 Worldwide.
Yes, ni shabiki yangu na yeye ni shabiki yangu na mimi ni shabiki yake. Hamna usanii, hamna muimbaji bila DJ. Na hamna DJ bila muimbaji.
Ilikuwa ni ndoto ya muda gani kuwa na ukaribu na mtu kama DJ 7?
Kwa nini umesema ndoto? We bwana we. Kwa nini umesema ndoto? Si ni mshikaji tu mwana, yani kama watu wengine ambavyo wapo.
Okay.
Yeah, na marafiki zangu wengi mbona ma DJs wengi.
Mpaka jina limebadilika Lina Worldwide.
Sasa sinaamua tu kujipa naniliu nickname tu. Kwani Worldwide anaitumia yeye peke yake bwana?
Lakini ni mtu ambaye umeonekana naye siku za hivi karibuni kwenye birthday yake, mmeshare vitu vingi sana.
Mshikaji wangu sana. Kama kuna lolote watu watapata kulijua soon.
Sawa. Umekuwa na ukaribu pia na Konde Boy Harmonize, na jana alikuwa amezindua mgahawa wake, lakini Lina hakuonekana, lakini mara kibao tunamwona Lina na Harmonize na Heng, tunakuona kwa Bonga studio ambayo anaimiliki Harmonize pia. Kwa nini jana hakutokea na inakuwaje?
Okay, jana kweli sikutokea, hali yangu haikuwa nzuri asubuhi, ndio maana umeona hata leo yenyewe pia hapa nimechelewa kidogo, nilikuwa sijisikii vizuri. Ndio maana sijatokea. Yes, lakini Harmonize ni mshikaji wangu, yani ni mwanangu yani in short. Yeah.
Na unaizungumziaje tukio la jana kwa wewe kama mwanao?
Amefanya kitu kikubwa sana kwa ukubwa wa Harmonize na kitu kama kile. Yani mimi nasema nimpongeze sana kwa sababu kwanza yani ni ubunifu wa hali ya juu. Wasanii wengi tumeshazoea tu kwenda tu kituo vya watoto yatima kutoa tu zawadi na nini, lakini yeye amefikiria kitu kingine cha tofauti. Not only watoto yatima, watifu, kuna wale watu ambao wako tu mitaani. Yani hajabagua kwamba huyu ni teja, huyu ni muhuni, huyu ni kibaka, huyu ni nani. Hauwezi kujua kwa nini alikuwa kibaka. Umeelewa? Au kwa nini, yes, yani watu wana shida zao nyingi. Kuna watu wanashinda, ndio ni kibaka lakini hajala since asubuhi. Lakini ameweza kufanya kitu kama hicho kwamba kila Jumapili ile kitu itakuwa hiyo kitu itakuwa inafanyika. So ile dua ambayo wale watu wanampa kwake yeye ni matunda, ni mafanikio zaidi. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Harmonize kwa kitu kama hicho, and I'm sorry my dear friend Harmonize, jana sikuweza kutokea, lakini najua ulipata taarifa zangu kwamba nilikuwa naumwa, so yeah.
Na mwisho kwa mashabiki zako, ujio wako mpya umekuwa na ukimya na wengi wakiwa wanaongea pia nafasi kuchukuliwa na baadhi ya wadogo zako ambao pia umekuwa nao.
Sidhani kama nafasi yangu imechukuliwa. Nafasi yangu ingekuwa imechukuliwa, nisingekuwa hapa na wewe unanioji sasa hivi, wala nisingekuwa kwenye Dream Destination. So nafasi yangu bado ipo, namshukuru Mungu. Mashabiki bado wananihitaji. Najitahidi kutokuangusha kwa kivyo vyote, iwe kwa kutoa wimbo au kwa kutokutoa wimbo. Sababu unajua unaweza ukawa hujatoa wimbo, lakini kuna vitu gani vingine unafanya ambavyo shabiki yako anaendelea kukukeep, anaendelea kukuamini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa asilimia kubwa zaidi, naweza nikasema asilimia 60 kuna baadhi ya watu sijawaangusha. So wategemee vitu vikubwa vinakuja, ma collaboration kama yote. Yani hivyo, na wiki mbili zijazo nitaachia ngoma yangu mpya. Yes, vile vile wategemee kuniona kwenye jukwaa la Dubai pale Arena One Africa Music Festival kwa mara ya kwanza nipata nafasi.
Hongera sana.
Thank you.
Asante pia kwa time yako.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.